Bwana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kuungana na mimi ili kusudi niweze kukufahamisha. Hii ni MTV Tanzania. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazileta taarifa zetu kutoka hapa. Bwana, ninayo taarifa njema na nzuri kabisa kutoka Mashushe Technology, kampuni inayojihusisha na ufungaji wa mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera. Yes, wamekuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wanakuletea ofa ya ufungaji wa vifaa hivi sehemu yako ya makazi, sehemu ya biashara, sehemu ya kiwanda, lakini pia kwenye usafirishaji, yani mabasi ambayo yanasafiri kwenda mikoani, utaweza kuweka CCTV camera kwa ajili ya usalama wa mizigo ya abiria, lakini pia usalama wa basi lenyewe, na utaweza kuunganishwa na sehemu hizo ili kusudi uweze kuona ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika ama kinakuwa kinaendelea hata kama utakuwa mbali ya ofisi yako. Yes, wanakuhakikishia usalama zaidi na uhakika, na kazi inakuwa ni ya viwango kweli kweli. Wapigie simu kupitia tangazo lao ambalo linapita chini ya video hii, utaweza kuwacheki na kisha waelezee nini ambacho unahitaji kutoka kwao, na bila shaka watakusikiliza na kulifanyia kazi. Bwana, siku ya jana kwenye upande wa michezo, mara baada ya kocha Simba Sport Clubs Abdelhak Benchikha kuwasili pale uwanja Benjamin William Mkapa, yes, mambo yakawa moto kweli kweli. Haikuchukua time, kocha ameweza kukabidhiwa rasmi majukumu kuianza kazi yake kuanzia usiku wa jana. Kwa hivyo leo ataamka na timu kwa ajili ya mazoezi na program zingine. Yes, amekuja kocha akiwa na watu wawili, ameambatana na watu wawili, akiwa head coach pamoja na assistant coach ambaye ni Faridi, lakini pia fitness coach ambaye anafahamika kama Kamal. Yes, makocha hawa yes wameweza kupokelewa usiku wa jana na CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Clubs, lakini pia na kuweza kukabidhiwa jezi hizo zenye utambulisho nyuma. Hii ni head coach Benchikha, lakini huyu ni assistant coach Faridi pamoja na fitness coach ambaye anafahamika kama Kamari. Yes, ndo watu hawa watatu. Kwa hivyo tutegemee kuona makubwa zaidi kwa hivi sasa siku za usoni kuelekea mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo itachezwa huko nchini Botswana, na Simba watasafiri kuwafuata hawa jamaa kwa ajili ya hiyo mechi ambayo itachezwa tarehe 2 Desemba mwaka huu 2023. Anasema comment huyu anasema hawa wapo serious sana, nasikia tayari kawamsha wachezaji wapo Bunju muda huu kwenye mazoezi. Anasema kocha anaitwa Benchikha, akila Pasaka Tanzania niitwe Dunduka. Anasema pole pole sana Benchikha, na kuwa pole kwa sababu CV yako uliyoipambania na kuitengenezea heshima sasa inaenda kuharibika. Pole mzee wangu, pole kwa sababu umekuja timu ambayo kila mchezaji anajiona ni kuliko wengine. Umekuja timu ambayo Chama anaamini bila yeye Simba haishindi, timu ambayo Kibu anaamini bila yeye kupambana timu haijiwezi. Anasema timu ambayo Inonga na Fondo kila mmoja anajiona ndo beki bora. Pole sana, umekuja timu ambayo viongozi ndo watakwambia nani acheze na nani asicheze, timu ambayo kila kiongozi atakupangia kikosi, ni timu ambayo hautapata nafasi ya kuonesha weledi na taaluma yako. Pole sana kwa maamuzi, kwa sababu timu hii haiamini kwenye kuchenga na kutengeneza mfumo. Pole yako kaka. Huyo ni mdau ambaye ameweka comment yake hapo, anasema Simba leo kesho ni hata milele, sisi ni Simba. Hakuna mwana Simba wa kweli anayechukia timu yake, ila anachukia matokeo sababu ya mapenzi ya kweli. Tuungane Simba, umoja ni imara sana. Viongozi wa chini, makocha, timu iende. Anasema kama unamwamini Benchikha gonga like hapo. Anasema kwa hiyo mabadiliko mtabadili matokeo. Anasema makocha wamefika, ila sasa wachezaji wako wapi wa kuwafundisha? Anasema kocha koma kumtoa Chama hata kama ameumia. Anasema kwa mara kwanza itawekwa historia kwamba hiyo ramani ya Afrika nyuma ya jezi zetu kuonesha tafsiri yake asilia. Mnamjua Simba mnyama. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau wa Kikome. Anasema kocha viungo amsha hao kina Boko saa 9 usiku kazi ianze, hawana pumzi kabisa, kipindi cha pili ulimi unakuwa nje. Asante Modeuji, tatizo ni vikaragosi vilivyokuzunguka. Anasema mmeonyesha na ile tano.
Moja wajue pa kuanzia, mwache uongo uongo. Anasema za muda kocha ameshafika. Okay. Anasema tuwape muda sasa na kuachia kazi yao, msiwaingilie. Anasema bora hata hawajapokelewa na Mangungu akawapa mkono. Anasema tuanze na Boko atupishe timu staff haraka, tutamchangia pesa akafungue nguruwe apeleke Vingunguti. Kama hataki kustafu tutamlazimisha kinguvu hata. Anasema hawa tutawafukuza tena, cha kufanya uongozi uje kivingine. Uongozi gani huo? Unaahidi kuifunga Yanga mbili sio makombe, alafu Simba tubadilike kikosi kilichocheza na Sevilla kipo wapi? Okay. Naona comment kama zinatosha, na nikushukuru sana kwa kutizama hii MTV Tanzania. Endelea kutupa support yako, endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunazileta kutoka hapa MTV Tanzania. Hii ni Mashwishwi TV.